Ameuawa na watu wasiojulikana, na timu yetu ya makachero walifika eneo lile na kubaini kwamba mwili wake umekatwa maeneo mbalimbali na amepoteza maisha. Kwa hiyo mwili umechukuliwa umepelekwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita tukisubiri uchunguzi, lakini pia watu wanne wanashikiliwa kwa tukio hili kwa ajili ya uchunguzi.
Mimi ndio baada ya kufika ndio nikachukua hatua za kuwapigia simu askari kuwapa taarifa. Mwili tumekuta umelala kifudifudi, alafu katika kuchunguza chunguza chumba kingine tukakuta kuna kiganja cha mkono, nadhani mkono wa kulia, ina maana mkono ulitenganishwa na mwili. Tumejaribu kuwauliza majirani, wao wanasema hawakusikia kelele za aina yoyote isipokuwa tukio hilo wamelikuta tu asubuhi.
Mwili nikaukuta huko hapa sebuleni, kiganja mkono nikaikuta kiko chumbani, lakini pale pale wakati ulipokuja polisi katika kupekua wakakutana na chupa ya Fanta na kitambaa cheupe. Pale ndani yalikuwemo kama maziwa maziwa.
Nyakuta mwili umelala mle ndani, mama amevaa dela. Kuchunguza chunguza pale, kuuliza watu wakasema ndio mwenye haya maboma. Kuangalia pale nikaingia, sababu ilikuwa bado hajafika polisi. Tukawa tunaingia tukakuta mkono mmoja umekatwa upo huko. Mwingine vidole hamna. Yeye amelala hapo kwenye sebule. Kwa kweli niliumia mimi baada ya kuona hivi, sababu yule mama ninamfahamu na nishai kumuona live. Anakuja na vazi lililo nitatanisha, mimi nishazoeaga anamuona amevaa pensi au suruali na mashati. Nimekuta amevaa dela. Nikabaki na shangaa, au sio yeye? Watu wanasema ni yeye mwenyewe.
Ni kesi amefanyiwa ukatili mkubwa sana. Ni mama ambaye alikuwa anaendeleza ujenzi, hizi ni apartment zake kwenye mtaa wetu huu, zingetuletea maendeleo, lakini sasa wahuni wajinga wamemkatili maisha yake. Kwa hiyo ni jambo la kusikitisha sana.